Jumatatu nyingine tena ya dakika 90, nikukaribisha sana mpenzi mwanamichezo popote pale ulipo. Jina langu ni Moses Mohamed. Dakika 90 ndio inaanza wakati huu, na leo hii nitakuwa na mkongwe mmoja tu, Charles Abel. Naona leo kuna na vijana wako.
Vijana wangu hawana baya,
Kwa heshima sana nimesema nitakuwa na mkongwe mmoja tu. Hii ni kwa heshima na taadhima, mkongwe wa kipindi hiki cha dakika 90.
mkongwe wa kipindi hichi.
Lakini pia hata tukiondoa katika ukongwe wa kipindi hiki, hawa wengine bado hawajafikia hadhi ya kuwa wakongwe katika kipindi kingine chochote kile. Na kwa sababu hiyo hawa nawapa kazi ya kujitambulisha wenyewe.
Mimi naitwa Moses Mohamed.
Mnaonekana katika kipindi, lakini kwa Michael, unajifunza uhuni.
Ah, nilikuwa ni Michael. Naitwa Michael Hyera.
Unaitwa Michael Hyera.
Eh, au unasemaje?
Hapana, wewe ndio umesema.
Ah, yes.
Leonard, na wewe
Basi una ah.
Umeelewa tena?
ujitambulishe mwenyewe.
Ah, mimi naitwa Leonard Msukula.
Aha. Haya, Leonard Msukula, Michael Hyera pamoja naye Charles Abel ndio ambao tutakao kuwa nao hapa katika dakika 90 Jumatatu ya leo, na kubwa zaidi ni kuangazia ligi kuu ya NBC mzunguko wa 24. Michezo kadha imechezwa, tunayo tayari matokeo yake, lakini wataalamu hawa wa soka watatusaidia kutueleza ni nini hasa kilichotokea katika viwanja hivyo, licha ya kwamba matokeo tunayafahamu, lakini nini ilikuwa uzembe na nini ilikuwa ubora wa wachezaji na mchezo mzima tutaangazia hapa, bila kusahau kwamba kikosi cha Taifa Stars kimetangazwa rasmi. Maoni yao wataalamu hawa yatakuwa yapi juu ya wale ambao wameorodheshwa kuunda kikosi cha timu ya taifa? Charles Abel, tuanze na mchezo wa NBC Premier League mzunguko wa 24, mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting iko katika nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi. Sisemi kwamba haikutarajiwa Ruvu Shooting kushinda ugenini, kwa sababu huu ni mchezo na kila mmoja ana nafasi sawa ya kushinda, lakini pengine kwa kiasi fulani kuna baadhi ya watu ni kama vile wamestushwa na kuona Ruvu Shooting anapata ushindi katika dimba la Sokoine pale Mbeya, mbele ya Mbeya City. Kwako wewe ni nini hasa kilichotokea mpaka mstuko huu ukawa hivyo? Na wewe ulistuka kwanza?
I mean, of course nilishtuka. Na nilishtuka kwa maana moja. Unajua Mbeya City pamoja na kwamba wako hawafanyi vizuri sana kwenye ligi kuu msimu huu, lakini wana mwalimu ambaye amekuwa anajua sana kuzicheza hizi mechi dhidi ya timu za daraja lake au timu za daraja la chini chini yake, na walikuwa na angalau wanapokutana na hizi timu, let's say sijui akina Polisi, sijui akina KMC, unaona Mbeya City wana performance yao imekuwa iko vizuri na hawapotezi kirahisi.
Bora sana
Lakini mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambayo ilikuwa mkiani mwa msimamo wa ligi, of course kabla ya mechi nakumbuka kipindi kilichopita ilikuwa nilizungumzia upande wa Ruvu na Mbeya City, yani Ruvu namna gani mwalimu Makata ambavyo anazimudu mechi hizi za mwishoni, yani mechi za kunusuru timu. Na nilitegemea kwamba kutakuwa na ushindani, lakini sikudhani kwamba Mbeya City wangeweza kupoteza. Unfortunately Ruvu wamekuja kivingine wakaweza kupata ushindi ambao mwisho wa siku umeweza kuwabeba na angalau sasa umeanza kuwapa ile kuondoa ile nanili ile angalau kuwapa matumaini kwamba wanaweza wakabaki kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pongezi kwa mwalimu Makata, lakini pia pongezi kwa Ruvu Shooting kupata ushindi dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine sio jambo jepesi, na credit kwao.
Valentine Mashaka, Michael Hyera anafunga bao la kwanza kwa mpira wa cross. Beki anashindwa kufanya tight marking, matokeo yake mtu anapiga free head. Wakati huo goalkeeper tayari akiwa ameshatoka wavuni kwa ajili ya kuja pengine kupunguza nafasi kati yake na mshambuliaji, ama pia tuseme kwamba pengine alitarajia angeweza kuwa na kasi zaidi ya kuweza kucheza mpira kabla mshambuliaji hajapiga kichwa. Ni nini hasa kiufundi kilichokuwa kimejitokeza pale Michael mpaka bao lile linapatikana?
Kwenye goli ambalo Valentino amelifunga, kwanza utasifia kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kasi ambayo alianza nayo Ruvu Shooting, hasa baada ya kupokea ule mpira kwenye ile transition ambayo alikuwa anaifanya. Haruna Chanongo alifanya kitu cha msingi, akakimbia kwenye eneo ambalo anaweza akalimudu na anaweza akadribble mpira kwa usahihi, kwa maana eneo la pembeni mwa uwanja. Lakini wakati ambao anadribble mpira kwenda kwenye eneo la pembeni mwa uwanja, baada ya hiyo transition kutoka kwenye eneo la katikati, macho yake yaliangalia sehemu ambayo anatakiwa kupeleka mpira, kwa sababu kwa engo ambayo alikuwa nayo Ilikuwa sio rahisi kuanza kukokota mpira kuelekea nao kwenye eneo la goli.
Kwenye eneo la hatari la Mbeya City,
Ya kwa maana ya tunasema kwenye ile eneo kama winga, lile ni eneo ambalo unaweza kufanya vitu viwili. Cha kwanza ni kupiga cross ili wale ambao kwenye box waweze kupata faida. Kama sivyo, basi wewe mwenyewe uanze kubadilisha uelekeo wako. Badala ya kwenda pembeni zaidi kwenda mwishoni, uanze kuingia ndani, kwa maana wakati inside.
kwenda pembeni uanze kuingia ndani.
Sasa ukiangalia kwenye lile tukio, Haruna Chanongo tayari alikuwa ameona kwamba nipo kwenye eneo ambalo siwezi kucut inside, kwa maana ya kwenda mimi mwenyewe, kwa sababu mbele yake kulikuwa na watu watatu mpaka wanne ambao angeweza kumzuia kwenye mpango wake wa kwenda kwenye ile eneo. Akaangalia ndani akamwona Valentino ambaye alikuwa ameshaonesha kwamba anautaka ule mpira. Kwa nini alikuwa anautaka? Kwa sababu tangu anaanza kufanya touch ya kwanza Haruna Chanongo, Valentino alikuwa anakimbia naye kwenye hali ya usawa. Sasa kwa mshambuliaji ambaye anajua nini cha kukifanya wakati anaenda kushambulia, winga yote ama fullback akiwa anapita kwenye eneo la pembeni, yeye anatakiwa akimbie nayo kwenye usawa ambao unafanana, ili cross itakapopigwa yawe kwenye usawa ambao kwanza anatazamana na goli, ili cross ikipigwa rahisi kwake kutap in mpira na kwenda kwenye goli. Kwa hiyo ni ubora ambao utamsifia Haruna Chanongo kwa sababu aliona kwamba kwa eneo ambalo mimi ninalo natakiwa kupiga cross kwenda ndani. Lakini cha pili utamsifia pia mfungaji kwamba nipo kwenye eneo hili na natakiwa kukimbia kwenda kujiposition kwenye eneo gani, kwa sababu striker tunataja pia kati ya sifa zake unatakiwa kuwa na positioning nzuri, uwezo wa kujua ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuwepo na kwa wakati gani.
Valentino.
Kwa hiyo kwenye hili goli utaangalia mazingira yote ya principles za kiufungaji alikuwa ametimizwa na akalifunga goli ambalo inawezekana wakasema ni goli ambalo linaonekana kuwa rahisi kwa sababu ni walifuata zile principles za jinsi ambayo unatakiwa kufanya transition na jinsi ambayo unatakiwa kumalizia kwenye eneo la mwisho.
Tukilitazama hili goli, ukitazama pale katika eneo la hatari 18 yard pale, utagundua kulikuwa kuna walinzi wawili na washambuliaji wawili akiwemo Valentino aliyefunga goli, lakini kulikuwa kuna walinzi wengine wanne ambao ni kama tu waliconcentrate zaidi na Haruna Chanongo.
Ndio. Yeah.
Matokeo yake unaona mpira wakati unapotoka katika transition, wakati mpira unakwenda watatu unawaona hawa hapa, then anakuja anaongezeka tena mwingine mmoja, ambao wote kwa bahati mbaya sana focus yao inabaki kwa Haruna Chanongo. Wakati mpira unakwenda wale watatu unaona wanne huyu anakuja, alafu anapunguza mbio. Ni makosa kiasi gani kuwa na watu wanne wanataka kwenda kumark mtu mmoja, kisha mmoja katika wale watu wanne pengine alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuanza kumfikia Haruna Chanongo na kumdisturb, pengine hata asiweze kupiga cross, anaacha hiyo shughuli ifanywe na wengine, kisha mpira unaopigwa cross unakwenda kuzaa goli. Leonard, ni nini maoni yako katika aina hiyo ya ulinzi ambayo wameifanya Mbeya City kiasi cha kuruhusu lile bao?
Utagusa katika maeneo matatu ambayo yameonekana kuwa ni kama viashiria ambavyo vimepelekea kwenye ile goli kufungwa. Cha kwanza ni pasi ambayo imepigwa. Unajua kuna muda anasema upigaji wa pasi kwenda kwa mwenzako ni hatua moja, lakini kupiga pasi ambayo itaweza kupenya ama itaweza kwenda kutengeneza nafasi nyingine ya goli ni kitu cha kingine ambacho ni cha msingi sana. Tazama ile pasi ambayo inapigwa kwa Chanongo, wakati huo tayari wale ma double pivot wa Mbeya City walikuwa wameenda kufanya marking ambaye anakupiga pasi, wakasahau kwamba kuna space ipo upande wa kushoto ambapo ile pasi ilivyo kupigwa, ndio maana unamuona Eliud anawahi kutangulia kwenda kufanya marking katika eneo la 18 kwa ajili ya kucheza ile mipira, lakini anachelewa kwa sababu Chanongo amefanya jambo haraka pasipokuwa na aina muda wote wa kudribble, kaenda kupiga maji ambayo alikuwa na faida kubwa. Lakini kwenye ile goli kitu kingine ambacho cha kukiangalia, ilikuwa haina sababu yoyote ya mlinda mlango kuweza kutoka kwenye ule mpira. Tazama namna ambavyo alikuwa tayari ana coverage ambayo ni nzuri tu. Kutoka pale kulikuwa kuna maana gani kama mlinda mlango? Kwa sababu angeweza kabla kubaki kwenye eneo lake, pengine angeweza kuwa na possibility ya kucheza ule mpira. Kwa sababu ukiangalia hata hao ambao wapo nao katika ile cross, pengine angeweza kuamini kwamba okay, naweza nikasema kwenye eneo langu, naweza ikapigwa header nikaweza kucheza. Lakini mwisho wa siku ameenda kutangulia, jambo la kutangulia, mpigaji wa ile header ameweza kuangalia, ameweza kutumia nafasi. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwenye mpira Lazima utengeneze nafasi ambazo zitakuwa ziko space. Yaani huwezi kufunga kwenye mpira wa miguu kama una space. Space inapatikana wapi? Ni baada ya kuwa kwenye eneo la kiungo wanaenda kufanya marking watu ambao ni watatu, ambao sio maana kwenda kucheza kwenye ile eneo. Ni heri wangejaribu kufanya kwamba wana take risk kwamba mmoja abaki afanye anafanya marking katika eneo la katikati na maana eneo la ulinzi kwa ajili ya kuwa ana make sure kwamba fullback wangu kama atakuwa amepanda, mimi naweza kwenda kumsaidia kwenda kucover ile space. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wamejisahau, wamekaa kwenye eneo moja watu watatu, ambao kwenye mpira wa miguu kukaa katika eneo moja watu watatu inamaanisha wataweza nafasi nyingine katika eneo ambalo litakuwa liko space na watu wametumia, wamepata bao la kuongoza.
Haya, hiyo ilikuwa ni mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting akiibuka na ushindi wa mabao 2-1 ugenini katika dimba la Sokoine. Hivi sasa tuangazie mchezo mwingine ambao Simba Sports Club walikuwa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar. Mabao matatu ya Jean Baleke katika kipindi cha kwanza yanawapa Simba alama tatu muhimu kuendelea kuifukuza Yanga katika kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Hat-trick ya kwanza kwa Jean Baleke. Michael Hyera, magoli ya aina gani ambayo Baleke anafunga? Mepesi sana, magumu sana ama?
Kwenye mpira wanasema hakuna goli jepesi.
Kwenye mpira wanasema hakuna goli jepesi.
Yaani goli jepesi haliwezi kutokea bila kufanya matendo sahihi kabla ya kufunga lile goli. Ukifanya matendo sahihi sana utakuta unafunga goli ambalo kwenye macho ya kawaida utasema hili ni goli rahisi, lakini haliwezi kuwa goli rahisi kama wewe hujatimiza wajibu wako wa msingi kwenye kulifunga hilo goli. Sasa ukiangalia kwa Baleke kwenye hiyo mechi, kwanza ilikuwa ni mechi ambayo kwa jinsi ambavyo Simba alikuwa anaanza, walianza mechi kwenye intensity ya hali ya juu sana. Walianza kwa pressure kubwa wakiwa na sogea zaidi kwa kasi kwenye lango la Mtibwa, kitu ambacho kwa level ya wachezaji wa Simba na ukiwalinganisha na level ya wachezaji wa Mtibwa unategemea kuona makosa madogo sana ambayo ataifanya Mtibwa kwa quality ya Simba anaweza akawa anaadhibiwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea hapa ni kwamba Mtibwa kwanza walifungwa kwenye wakati ambao Simba ndio ipo kwenye ile pressure kubwa ya kulitafuta goli la mapema, na ni wakati ambao Mtibwa wenyewe walikuwa wako sahihi kwenye maamuzi yao, matendo yao ambayo walikuwa wanafanya ndani ya uwanja. Kwa mfano marejeo ya goli ambayo inaonekana hapa, mpira wakati unapigwa una Saido Ntibazonkiza, mbele ya Baleke kulikuwa na walinzi wawili wa Mtibwa, mmoja wapo akiwa ni nahodha Babobaya, Isa Rashid Babobaya.
Isa Rashid Babobaya.
Sasa Isa Rashid ule mpira unapigwa hajaruka, afu baadaye ndo akaanza kulalamika. Sasa kama hujafanya usahihi wa kile ambacho unatakiwa kufanya, then umempa faida yule ambaye yuko nyuma yake, kwa sababu Baleke alifanya jukumu lake kama striker kujiposition kwenye sehemu ambayo anatakiwa kuwepo. Then wewe kama hujatimiza wajibu wako, tafsiri yake ni kwamba ndo anaenda kupata faida. Ndicho ambacho kilitokea kwenye ule mpira. Kwa hiyo ni wakati ambao Baleke alikuwa kwanza, alikuwa na positioning nzuri ambayo alikuwa anaifanya kwenye matendo yote ambayo alikuwa anatokea kwenye kiwanja na kupelekea magoli. Lakini pia unamwangalia Baleke ni kama mtu ambaye kufunga kwake sio kitu ambacho ni kigeni sana kwenye miguu yake na kwenye akili yake. Aliwahi kuwa top scorer kwenye ligi ya DR Congo kabla hajaondoka kwenda kucheza nje ya hapo. Amerudi Tanzania kabla ya mechi alikuwa tayari ameshafunga magoli mawili, na magoli yote ukiangalia alikuwa anafunga kwenye mazingira ambayo walinzi walikuwa na delay kwenda kufanya maamuzi, yeye ndo ameenda kupata hiyo faida. Goli lake la kwanza ambayo alifunga kwenye ligi dhidi ya Dodoma Jiji kama nilikumbuka vizuri, ulikuwa ni mpira ambapo 50 kwa 50. Golikipa na beki amemwekea gadi, Baleke asipite ili golikipa aje udake mpira, akaingia sharp akaenda kutoa mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuonesha kwamba yuko sharp kwenye eneo lake na positioning yake pia iko bora sana kwenye kufanya maamuzi.
Leonard, kwa nini Mtibwa imewakuta hiki kilichowakuta? Yaani kuna excuse yoyote ya wao kufungwa na Simba mabao 3-0?
Ya, pengine ingekuwa ni zaidi kwa sababu moja kwa moja katika timu ambazo waga zinajisahau. Unajua hizi timu ambazo zipo madaraja ya chini kuna kitu moja ambacho kinakosekana sana ambavyo ni sio vizuri, kwa sababu unajua kwanza katika mpango kazi, kwa maana kwamba Unapocheza na timu kama Simba, tayari moja kwa moja wewe unajaribu kujiangalia kwamba huwezi kwenda kupambana katika individual battles ya mtu mmoja mmoja katika timu ya quality ya kiuchezaji, lakini hata kimbinu, hata pia kibenchi la ufundi. Kwa hiyo kinachohitajika pale katika mchezo lazima kwanza moja kwa moja usie discipline katika maeneo yafuatayo. Moja, katika eneo la defensive, kwa maana kwamba lazima mpango wako mkate katika asilimia 60 mpaka 70 hakikisha kwamba sikubali kuruhusu goli dakika 15 za kipindi cha kwanza au dakika 30 za kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba mpango wako unakuwa unaenda kufanya kazi kabisa moja kwa moja kwamba sikubali kuacha space, sikubali kuona kwamba nashambuliwa mimi muda wote. Kwa sababu gani? Hizi timu ambazo zina madaraja ya chini zinashindwa kuendo ile pressure ambayo imekuwa ikipelekewa na timu kubwa. Ndio maana unaona Simba ametumia muda kadhaa tu, amefunga magoli mawili ameondoka. Ile pressure kwa maana ya kwamba hawezi ku maintain ile pressure ya mchezo kiakili pamoja na kiufundi. Kwa mwisho wa siku wanakumbana na ile situation wanafungwa goli. Lakini kama ingekuwa hizi timu zinacheza katika mpango wa kwamba haturuhusu nafasi, tunaweka ulinzi wetu kwa maana kwamba tunaweka ile discipline ya kulinda, angalia space ambazo zimeachwa watu wanafunga, kwa sababu walikuwa wamejisahau kwamba huu ni mchezo wa dhidi ya Simba. Kwa hiyo ukijisahau kucheza timu kama hivi, ukawa unatanua tu, unataka kupanda eneo kwenda kushambulia, unakujisahau, unatumia nafasi moja na kufunga. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikijisahau sana, zinapenda kukubaliana na Simba. Na hii pengine kutokana na uwanja huo wa Manungu, naamini kwamba wanaweza kufanya lolote, sababu kumbuka katika msimu uliopita waliweza kidogo hapa kukutanusha mabavu dhidi ya Simba wakapata alama. Kwa hiyo katika mchezo huu wakaamini kwamba okay, tunaweza tukaenda tukacheza tukajaribu kupata matokeo, lakini wakasahau kwamba hii ni Simba ambayo pengine kwa kipindi hicho wanatamani kupata ile spirit ama kurudisha ile morali yao kwa ajili ya kuivaa michezo ya kimataifa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni hicho ambacho kimewakost na Simba wamekitumia vyema, sharpness yao, quality yao pamoja na kujituma kumewafanya Simba apate matokeo. Nafikiri Mtibwa anatakiwa afanye kazi kubwa sana katika timu anapocheza na timu yenye madaraja kama haya. Yeah.
Charles, mabao matatu kipindi cha kwanza, hakuna bao kipindi cha pili, pengine hata zile shots on targets zilikuwa chache zaidi.
Naam.
Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba Mtibwa waliwasoma Simba wakawaelewa wakati ule wa mapumziko, wakajua namna gani ya kwenda kukabiliana nao kipindi cha pili, ama Simba walisema acha tupunguze intensity tuweze kureserve nguvu tulionayo pengine na maarifa na vitu vingine kwa ajili ya kile wanachokwenda kukabiliana nacho katika mchezo dhidi ya Horoya CAF Champions League.
Yeah, of course vyote viwili ni sahihi kwa sababu ukianzia na Mtibwa kuwasoma Simba, unajua ukiangalia mabao ambayo Mtibwa amefungwa, Leonard amezungumza kitu kizuri sana. Kuna mistake za mchezaji mmoja mmoja wa Mtibwa. Kuna kipindi cha yani, kuna baadhi ya majukumu ya msingi ambayo walitakiwa kuyafanya, walishindwa kuyafanya. Sasa kwa timu ambayo ina mwalimu mzoefu kama Salum Mayanga na wachezaji baadhi wenye experience kwenye benchi na hata kwenye benchi lake la ufundi akina Wazi Juma, maanake unapocheza na timu kama Simba ukishafanya makosa kama hayo, maanake unaporudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo katika mchezo kama huu ambao Mtibwa alionekana kuzidiwa sehemu kubwa, kitu cha kwanza ni kuwakumbusha majukumu yao wachezaji ya msingi na kuwaonesha nini walikikosea katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unakwenda kipindi cha pili, mpango wa kwanza ni kuhakikisha unapunguza kiwango cha ufanyaji makosa, kwa sababu at the end of the day hii ni ligi na hata mabao ya kufungwa yana impact, yana hasara yake. Kwa hiyo lakini ukija kipindi cha pili, ukija pia kwa upande wa Simba ni sahihi pia kwa hiyo hoja ya kwamba wanapunguza intensity, kwa sababu ukishapata mabao matatu katika mazingira kama haya na ni mechi ambayo inaonekana bado iko kwenye upande wako, kuna hiyo haja ya kupunguza kiwango cha yani hiyo rate ya tunasema intensity. Kwa lengo gani? Kwa sababu tayari una mabao matatu, maana yake opponent kivyovyote kipindi cha pili atakuja na mpango wa kufanya nini? Wa kusaka mabao ya kushambulia, ya kusawazisha. Maana yake anapotaka mabao ya kusawazisha, maana yake kuna kuwa na option ya wewe kucheza kwa counter. Maana yake open up unaweza ukampa hiyo nafasi ya kusawazisha. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nadhani vyote kwa pamoja vinaweza vikawa vilichangia kuathiri kipindi cha pili matokeo, kwa maana timu zote kutopata bao, kwa sababu Mtibwa pamoja alikuwa na nia bado ya kushambulia, lakini bado ile kiwango cha uoga sasa kikawa ni kikubwa, maana yake nidhamu ikawa juu zaidi, na hata Simba nao wakawa na nidhamu kwamba hiki tulichokipata kinatutosha, tunaweza tukatafuta kikubwa tuka open up, kama kilichotokea kwa mfano kama kwenye mechi nyingine ya ligi tulishuhudia, ambayo baadaye nadhani tutakuja kuizungumzia,
Unazungumzia mchezo kati ya Mtibwa na Namungo na Prison.
Namungo na Prison.
Lakini Moses,
Nafikiri unataka kuzungumzia mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Na Azam ambao ulikuwa una back to back.
Azam, yeah, ndio nilikuwa of course nilikuwa nataka kugusa kwenye huo mchezo.
Sitaki twende tuguse huo mchezo, una mengi sana. Hivi sasa tugeukie mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya wenyeji wao Namungo Football Club wauaji wa Kusini. Another surprise katika NBC Premier League. Pengine kwangu, sijui kwa wenzangu, ilikuwa ni surprise kwako pia kuwaona wajela jela gwa wanakwenda kuzindukia Kusini?
Katika nyakati kama hizi za duru ya lala salama, wanasema usipende kukutana na uso kwa uso na timu ambazo zinataka kubaki kwenye ligi kuu. Katika ligi zote duniani, yani woga zinakuja kuharibu kile ambacho unafikiri kwamba unaweza kukipata kinakunyang'anya. Unajua katika kipindi kama hichi mbinu za ziweka, yani kwamba zile ufundi wa formation inakuja hapo kucheza ni ile spirit, kujitoa, yani kujitoa muhanga, kwa maana kwamba hakuna kile ambacho kinahitajika zaidi ya pointi 3. Kuna kuta kimchezo tayari hadi kwa maana wachezaji wa timu hiyo kama Tanzania Prison sasa hivi washajitoa kwamba hatunahitaji kubaki ligi kuu, tunahitaji kushinda. Kwa maana spirit inaongezeka, kujituma, commitment kwa kila mchezaji, yani kwamba anajisacrifice, kwa maana anajitoa muhanga katika kila maeneo. Ndio maana utakuja kuona kwamba hii ni ya pili. Kuna Ruvu Shooting tuliona. Yani sio kwamba ni timu kwamba imewekwa katika mazingira mazuri, si kuna, lakini kuna kitu ambacho kinakuja kwenye mentality za wachezaji kwamba katika mchezo kama hii ambayo tupo nayo hivi sasa katika ligi hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo unakuta ile commitment lazima iwe kubwa, lakini pia kwa sema kwamba kwenye benchi la ufundi lazima wakae chini na wachezaji watengeneze mentality kwamba katika mchezo kama hii hatuna muda tena wa kupoteza. Lakini moja kwa moja katika mchezo kama huu wa Namungo ambao wamefungwa na Tanzania Prison, kwanza ni kuwa unakuja na matokeo yao. Kwa sababu gani? Tunaona kipindi cha kwanza ambavyo Namungo alianza, hakuanza kwa pressure kubwa, tunaweza kusema hakuja na mpango sawa wetu wa pressurize tuwapoteza katika mpango wao. Tanzania Prison walikuja wakiwa very humble, wakajisahau kwamba wanacheza timu ambayo inatamani kubaki ligi kuu na wameweza kufanya vyema, wamepata alama zao 3. Tanzania Prison, pongezi kwao. Yeah.
Charles, wewe uliutazamaje mchezo huo na kile kilichotokea?
Naam.
Ni hiki anachokisema Leonard kwamba pengine spirit ya Namungo ya Tanzania Prisons imekuwa kubwa sana kiasi ambacho Namungo ameshindwa kuihimili.
Ya, pamoja na spirit ya Tanzania Prisons, nadhani huu ni miongoni mwa mechi ambayo Namungo walikuwa wako ovyo sana, kwa sababu ukiangalia ile kasi yao, intensity yao, ufanyaji wa maamuzi walikuwa wako down sana. Na hata ukiangalia aina ya mabao ambayo wamefungwa ni mabao ambayo ni yametokana zaidi na uzembe wao, lakini sio ubora wa Prisons. Inapigwa cross, beki anazidiwa ujanja na mtu ambaye anatokea nyuma, yeye anauona mpira anashindwa kufanya kutimiza majukumu yake, anapata goli. Goli lingine inapigwa cross, mtu anaunga mbele ya mabeki wawili, na hata bao la tatu kona inapigwa katika mazingira ile ile ambayo walifungwa goli la kwanza. Kwa hiyo ni mechi ambayo Prison Namungo walikuwa wako down, japo Prison walionekana kuwa vizuri, lakini Namungo alikuwa down sana katika sehemu kubwa ya mechi. Na kuthibitisha hilo, tazama baada ya Namungo kuanza kufanya mabadiliko na mwalimu kama kuonekana na wakaripia wachezaji wake, unaona kuna muda Namungo alirudi na hao Prison ambao tunaamini kama walikuwa na hiyo spirit, unaona jinsi walivyotoa katika dakika kipindi cha pili. Yani unaona kabisa sasa Prison kuna muda walikuwa wanatamani sasa ile mechi kama kuna uwezekano imalizike hata dakika ya 85, yani kama yani walikuwa wanatamani sheria zibadilike sasa
Imalizishe
Kwamba mpira uishie hapo hapo.
kutoka 90 tucheze kwa dakika hizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo pamoja na spirit ya Prisons, lakini bado walitumia udhaifu mkubwa wa Namungo katika mchezo huu. Lakini Moses, ukijaribu kutizama aina ya mabao ambayo yanafungwa, ndio tunarudi kule kule kwenye personal mistake. Yani
individual mistakes
yeah, of course, kwa sababu tunasema katika mpira mchezaji ambaye ana mpira ndio mchezaji mwenye hatari zaidi, na tunasema cross inapotokea let's say upande wa kushoto, defender wa kulia anaenda kuact kama beki wa kati, hakikisha mpira haupiti mbele yako katika zile commandment za mpira, miguu zile amri 10 za mpira.
ni hatari zaidi.
Lakini tazama aina ya mabao ambayo yamefungwa kwa timu zote. Yani unaona kabisa kwamba kuna zile basics za kawaida ambazo pengine zilikuwa wameshindwa kuzitekeleza.
Wachezaji wameshindwa kutekeleza majukumu.
Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo wakati mwingine zinawapa tabu walimu.
Bwana, tuna kikosi cha timu ya taifa tutakuja kukiangalia, lakini kwa wakati huu Michael, wewe tuanze na mchezo wa Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania
Wanapoteza tena na wanapoteza tena kwa sababu umekuwa ni mfululizo wa kupoteza katika siku za karibuni mbele ya Dodoma Jiji.
wamepoteza kwenye moja kati ya mechi ambayo kwao ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu Polisi Tanzania wamekuwa na nyakati ambazo sio nzuri sana kuanzia ligi inaanza msimu huu, na ukiwaangalia baada ya kuondoka kwa Jocelyn, timu ikachukuliwa na John Tamba, baadaye ameingia Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera kuna wakati ambao alikwenda mechi 6 mpaka 7 Akiwa na matokeo mazuri, sare pamoja na ushindi ambao alikuwa ameupata kwenye almost mechi sita, ambazo kwenye mechi sita hizo alisare kwenye michezo minne akashinda michezo miwili mfululizo. Maanake alikusanya alama 10 katika alama zile ambazo anazo Polisi Tanzania alama 19, alama 10 alizipata Mwinyi Zahera mfululizo. Sasa baada ya hapo ni kama timu ikawa imerudi kwenye mapambano, wakiamini kwamba naweza tukarejea kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Isivyo bahati wakapoteza mechi dhidi ya Mbeya City mechi iliyopita, kabla ya kwenda kupoteza kwenye mechi ambayo wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa ukitizama hii mechi ya jana, moja kati ya kitu ambacho ukiwatizama Dodoma Jiji walikifanya, mimi kwangu naweza nikawa nawapongeza zaidi benchi la ufundi la Dodoma Jiji kwa sababu kwanza kwenye mechi yote tunasema mwalimu mzuri ni yule ambaye anaangalia ubora wa kikosi chake kwa maana ya rasilimali ambazo anazo yeye mwenyewe na jinsi ambavyo anaweza kuzitumia ndani ya kiwanja akilinganisha na kile ambacho wapinzani wake wanakitoa ndani ya uwanja. Ukimwangalia mwalimu wa Dodoma Jiji alichokifanya ni kwamba aliangalia kwenye timu yake hana wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza mpira wa kugongana. Sasa hivi timu imebadilika sana, unaona kina Zidane anapata nafasi, sio mchezaji wa hivyo kwamba anaweza akafika akacheza tough. Kuna mwana Kibuta hawezi akacheza tough kiasi hicho, kina Collins Opare hawezi kucheza tough, lakini alichokifanya jana ni kama aliwapa maelekezo ya ziada kwamba tunaenda kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania ambao wao moja kati ya misingi yao ni matumizi ya nguvu. Angalau na nyinyi mjaribu kugongana kiasi kwamba naweza tukapata faida. Ukiangalia mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa ilikuwa ni mirefu, wao wanapata faida, wanashindana sasa kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo bato ikawa ni kwenye kushindania hiyo mipira ya juu, kitu ambacho alikiwini kwa kiasi kikubwa na ikapelekea pia kuwapa wakati mgumu Polisi Tanzania ambao walitegemea kwamba naenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo anacheza soft game, inapiga pasi nyingi. Tunamuona Salim Nihoza akiwa anagawa upendo, anapiga pasi zake zile za kusambaza mipira pembeni na pande nyingine, lakini jana ilikuwa ni tofauti, kitu ambacho kilikuwa kwanza ni surprise kwa mwalimu wa Polisi Tanzania kwamba sijakutana na kile ambacho mimi nategemea, nimekutana na kitu ambacho ni cha tofauti na ni sehemu ambayo Dodoma Jiji waliwin na kuweza kupata hicho ambacho walikipata.
Huo ulikuwa ni mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Polisi Tanzania ambao ulipigwa pale Dodoma. Dodoma Jiji akaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Michael Hyera ndiye ambaye alikuwa anatujia uchambuzi wa mchezo huo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, usiondoke. Hii ni dakika 90, tutarejea punde. Mimi ni Moses Mohamed. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia dakika 90 Jumatatu ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed na studioni niko na wachambuzi watatu wakiongozwa na mwandamizi Charles Abel. Hao wengine ni washikaji. Huyu ni Leonard na yule pale ni Michael.
Acha waandamizi uchukue nafasi yake.
Kabisa. Katika hilo lazima mwandamizi uchukue nafasi yake.
Acha waandamizi.
Tuangazie mchezo kati ya Yanga vinara wa NBC Premier League dhidi ya Geita Gold. Mapema zaidi kwa sauti ya Hassani Mvula akiwa anatangaza. Mapema zaidi Geita Gold wanawatangulia vinara, lakini mwisho wa siku zahama inayowakuta. Charles, kwa nini Geita Gold walipoteza uongozi wa bao lao la mapema la Maguli kisha kushuhudia wakiporomoshewa kipigo cha mabao 3-1 katika final score?
Naam. Unajua kwa namna ambavyo mchezo ulianza ulikuwa unaona kabisa plani ya Geita ilikuwa ni nini? Ni kumeza mashambulizi ya Yanga then kutumia nafasi chache za mashambulizi ya kushtukiza. Kitu ambacho kwa dakika za mwanzoni mpango uliweka out. Kwa sababu walipola mpira kwa haraka kwa Yanga na akapigwa counter, na tunasema ni uzoefu na juhudi binafsi za Elias Maguri wakapata bao. Nadhani kilichokuja kubadilisha moment ya game ni namna sasa huo mpango wao walivyoweza ku handle, kwa sababu unavyokuwa na game plan maana yake inategemea pia vitu viwili, inategemea na ubora wako kimbinu, lakini pia na juhudi za mchezaji mmoja mmoja au ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Nadhani hapa ndio ilipokuja kubadilisha, yani kubadilisha mchezo mzima, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kumeza mashambulizi ya timu ambayo iko katika ubora kama Yanga kwa dakika zote 90, kwa sababu kosa lolote dogo ambalo unalifanya maana yake unaweza ukaliadhibu.
Mambo kubadilika
Yani unahitaji kiwango cha juu
cha ubora.
cha ubora ili kuweza kucheza kwa staili hii, kitu ambacho naamini hapa ndio kuja kuwagharimu Geita Gold.
Sio kwamba mpango wao ulikuwa ni mbaya, lakini mpango wao ulikuwa ni mzuri kwa sababu ndani mapema uliweka out kwa wao kupata bao, lakini ukaja kuwaathiri kwa sababu ya ile kuhimili sasa pressure, kumeza pressure ya mashambulizi. Lakini kingine ambacho nilikiona, fitness level ya Yanga iko juu sana, kwa sababu kujilinda dhidi, yani kucheza katika mechi za namna hii unahitaji kuwa na kiwango, yani uwe fit kupitiliza, uweze ku maintain hiyo pressure na kasi ya wapinzani.
Leonard, pengine uwanja wa Azam Complex kwa namna moja ama nyingine ulikuwa una athari yoyote kwa kile tulichokiona uwanjani katika zile dakika 90? Tumezoea kuwaona Yanga zaidi wakicheza katika dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu ambazo za kiufundi zimesababisha mchezo uende ukachezwe kule. Unafikiri ilikuwa ina athari yoyote katika kile tulichokiona katika dakika 90?
Hapana, kwa sababu ukiangalia wanataka kuifunga Tanzania Prisons magoli 4 kwenye uwanja huo huo kwenye mchezo wa Azam Federation. Kwa hiyo na wameutumia mara kadhaa sana kwenye mechi za kirafiki msimu huu, kwa hivyo wanaufahamu vyema na wamejua namna ambavyo wanaweza kuutumia kwa matokeo. Lakini katika huu mchezo kitu ambacho nimeja kuangalia zaidi ni namna ambavyo tunasema kwenye characteristics, kwa maana ya kwamba zile features za timu kubwa, kwa maana timu ambayo imelenga kuchukua taji. Unatazama kama hiyo mara ya kwanza Yanga kufanya comeback, ni comeback yake ya tatu. Kumbuka mwanzoni mwa msimu alianza kufunga bao 1-0 Tanzania na Polisi Tanzania, akarudi nyuma akapiga mabao 2-0. Kisha akaivaa Azam akatanguliwa akashinda 3-2. Kwa hiyo ni timu ambayo mara nyingi baada ya kufungwa sio kwamba inapotea kwenye ule mpango kazi wao ama pengine inakuwa inapoteza direction. Ni timu ambayo ukiifunga inajaribu kuangalia umeifunga vipi na namna ambavyo unaweza kuzuia wewe kutokufunga tena na wao kufunga hivi. Kwa hiyo katika kipindi cha pili utazama kwamba namna ambavyo Yanga aliweza kuipiga pressure dakika 5. Imagine wanashindwa kurudisha magoli moja dakika 45 za kipindi cha kwanza, ila wameweza kufunga magoli mawili ndani ya dakika 5 za kipindi cha pili, kwa maana dakika 45 mpaka dakika 50 wakaweza kupata mabao mawili. Ni nini hicho ambacho kimetokea? Ni kwa maana kwamba katika mpango kazi wa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ilivyokuja, uliona kwamba hawa tukiwa pressurize, kwa maana tukiwapelekea ile pumzi ya moto inaweza ikawapoteza katika ule muda wao kujiweka sawa, kwa sababu kwenye mpira mguu anasema mpira unavyoanza unakuta ile mpinzani hajakaa kwenye ile reli yake vizuri. Kwa wakati huo unaweza kuutumia sasa kwa ajili ya kupata magoli hapo hapo wakati wanakuwa hawajajiweka sawa na unaweza kuitumia vyema. Lakini mwisho wa siku hauwezi kuacha kusifia aina ya wachezaji ambao wapo nayo Yanga. Mimi napenda kusemaga kwamba Yanga ndio timu pekee sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ina a lot of option, kwa maana kwamba ina option ya wachezaji wengi ambao wana quality ambazo hazijapishana sana. Tazama namna ambavyo Musonda amefanya, tazama namna ambavyo Mzize amefanya. Ni kitu ambacho hata Mayele pia angefanya ambaye ni top scorer. Kwa hiyo inampa faida mwalimu kuweza kuwa na aina tofauti tofauti wachezaji ambao anaweza kuwatumia kwa michezo migumu kama hiyo. Unatazama kwamba aina ya magoli ambayo amefunga, unakuja kuangalia ni katika ile sifa yao ambazo wanazo moja kwa moja. Huyu Musonda atakufa vitu vitatu vingi sana ambavyo ni vya muhimu. Kwa mfano atakufa ile zile pass, ana pass ambazo ni zina macho sana kwenda katika eneo la timu pinzani, lakini pia yeye mwenyewe anaweza kuanticipate, kwa maana kwamba anaweza akasoma ama anaweza akajua wapi kuna hatari zaidi na yeye anaweza kukaa na apate goli. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema ni kitu ambacho Yanga sasa hivi wanacho na wanajivunia nacho sana. Quality yao imeongezeka kubwa, daraja lao ni kubwa, kwa hiyo kuizuia kwa kipindi hichi ni ngumu. Wakati huo pia mchezo kama huo wanautumia kuboost hiyo morali yao ya mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa sasa tayari imeshajitengeneza na iko vyema kwamba tayari Nabi anayo timu, sio kama Yanga ambavyo aliipata. Tayari sasa hivi Nabi anayo timu na anaitumia, inampa matokeo kama haya ambavyo unaona.
Michael, kukosekana kwa pengine wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Yanga, wachezaji ambao tumezoea kuwaona katika kikosi cha kwanza, kumesaidia Geita Gold kufungwa tu mabao matatu, ama Yanga wana depth kubwa sana kiasi ambacho yani wanaweza wakacheza na yeyote kwa kumtumia mchezaji yoyote yule na bado wakapata matokeo kama haya ama pengine bora zaidi ya haya.
Yaani tu ni machache, sio? Au ulikuwa unamaanisha nini?
Tu machache.
Okay, sawa.
Matatu tu.
Basi sawa. Mimi ninachokiona kwa Yanga ni kwamba Yanga wana faida ya kuwa na kwanza kikosi ambacho kimekaa kwa muda mrefu na kina muunganiko wa kutosha, lakini pia ni timu ambayo kwa mchezaji yeyote ambaye anaingia kwenye kikosi cha mwalimu, yeye anatakiwa kufuata kile ambacho system ya timu inataka na sio timu ifuate kile ambacho mchezaji anakuja kukifanya. Kwa hiyo yeyote ambaye ataingia kwenye timu anajua kwamba rhythm ya timu hii inacheza katika misingi hii ambayo inatakiwa kwenda nayo kwenye mechi husika. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinawapa faida Yanga, na ndio maana unaona kuna baadhi ya michezo ambayo unaona hakuna majina ya wachezaji wale ambao ni regular wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado timu inapata matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri. Haya ni matokeo ya muunganiko mzuri ambao upo ndani ya timu, Kuanzia kwa wachezaji wenyewe mpaka kwenye benchi la ufundi ambalo kwa sasa ni moja kati ya benchi la ufundi ambalo mwalimu amekaa kwa muda mrefu zaidi ni pamoja na klabu ya Yanga. Hii mechi inakuwa inakutanisha makocha wawili ambao wamekaa na timu zao kwa muda mrefu zaidi na wanajua timu zao zinacheza kwa misingi ya aina gani na wanacheza soka la aina gani. Lakini kwa Yanga pia issue ya ukubwa wa kikosi, kwa maana amezungumzia issue ya depth of the squad, kwao sio issue ambayo pia unaweza ukaitoa. Yaani sasa hivi unaona no Mayele no problem.
No problem.
Wanaona hivyo kwamba Mayele anakuwa yupo zake jukwani anaangalia mechi, Clement Mzize anaenda anafunga, Kennedy Musonda anaenda anafunga. Katikati jana tujamuona Bangala, lakini unaona jinsi ambavyo eneo pia limebakia kuwa ni salama. Wamewini bato nyingi zaidi kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la ulinzi pia wamefanya kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kwenye ukubwa wa kikosi pia kwa Yanga ni jambo ambalo haliwezi kuepukika na ni kitu ambacho kinajionyesha kwenye mechi kadhaa ambazo wamecheza. The likes of hii mechi ambayo imechezwa jana, kuna mechi nyingine pia ambayo walicheza dhidi ya KMC wanashinda goli 1-0. Walicheza pia dhidi ya Kagera, kama unakumbuka mechi ya wanatoka Tunisia wamekuja wameunganisha kwenda Mwanza, goli Mzize pia anafunga kwenye ile mechi. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi. Kwa hiyo yote inadhihirisha kwamba kikosi chao, wewe ambaye utaingia kwenye timu, mwalimu akikupanga unatakiwa kufuata kile ambacho Nabi anakitaka na sio wewe kuja na kitu ambacho wewe unacho binafsi.
Charles, kwa maneno machache, sitaki uwe mjadala mrefu.
Naam.
Defense ya Geita Gold imetoa zawadi ya mabao matatu kwa Yanga jana. Bao la Musonda ni mchezo ambao defense ilianza kuchezea mpira, yani inaumiliki ndani ya penalty box, wanashindwa kufanya clearance, wanauchezea mpira, matokeo yake unaporwa kizembe, inapigwa cross na Lomalisa, Musonda yuko peke yake, ajawa marked, anapiga kichwa. Goli la tatu analofunga Moloko, defender yuko na mpira, wenzake wana space, sijui alikuwa anataka kumvisha kanzu, sijui alikuwa anataka kuupigaje ule mpira, matokeo yake unamgonga Moloko kifuani, Moloko ana drive peke yake anakwenda anafunga. Likewise hata hilo goli jingine. Ama mimi nimeona vibaya. Sisemi kutoa zawadi katika maana kama vile wametoa, lakini nafikiri walikuwa wanapaswa kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo walifanya.
Ni matokeo ya kuchoka.
Ni matokeo ya kuchoka.
Yaani kichwa kinapochoka kuna maamuzi ambayo unayafanya wakati mwingine ambayo huyategemei au yani huyategemei kuyafanya. Na hiki ndio ambacho mwanzoni niliongelea, kwa mfano swala la kuwa fit. Yaani kadri unavyoshambuliwa, kadri unavyojilinda, yani kadri unavyoshambuliwa, maana yake kiwango cha utulivu kinaondoka.
Okay.
Na kiwango cha utulivu kinapoondoka, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa ambayo yatakugharimu.
Wakufanya makosa mengi.
Kwa sababu ukiangalia hata kwa mfano kama goli
Sitaki Chazi, mimi nakwambia wala sitaki mjadala. Umeshanipa jibu kwamba ni matokeo ya kuchoka. Tuelekee moja kwa moja katika dimba la Mkwakwani, Singida Big Stars wakiwa wageni dhidi ya Coastal Union wenyeji wao. Mchezo unamalizika kwa sare ya bao 1-1. Michael, uliona mchezo?
Niangalie.
Ah, sawa.
Sasa kuna Azam TV miaka 10 leo unakaaje nyumbani? Lazima uangalie mechi.
Leonard, hili nataka nianze na wewe.
Ndio.
Wanatangulia Coastal Union, Singida Big Stars wanasawazisha. Singida imekuwa timu bora katika NBC Premier League mwaka huu. Kwa nini wameshindwa kupata ushindi Mkwakwani? Sisemi kwamba Coastal wali deserve kufungwa kwa sababu na wenyewe performance yao katika siku za karibuni imekuwa nzuri sana. Pengine unaweza ukahoji kwa nini Singida hawakufungwa, lakini kwa ubora wa Singida, kwa nini wameshindwa kupata matokeo mazuri Mkwakwani?
Utaweza ukasema nafikiri ni kitu ambacho kimeweza kutokea kabla ya mchezo huo. Katika viwanja ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kupata matokeo ni uwanja wa Liti. Lakini Coastal Union baada ya kukaa kwa njaa muda mrefu akaenda kupata pale ushindi ambao 2-1, akivuna alama tatu kwenye uwanja wa Liti. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni kama mchezo wa kisasi kwa upande wa Singida kupata pointi 3 katika uwanja wa mkoani Tanga, ambao ni uwanja ambao wametoka watu kupokea vipigo, wamepokea kipigo Mbeya City hapo.
Kisasi.
Kwa hiyo Coastal Union tayari ameshajihakikishia kwamba katika uwanja wa Mkwakwani ana lolote la kufanya na kuweza kupata alama tatu. Moja kwa moja ukienda katika huu mchezo unatazama namna ambavyo Coastal walikuja kujua namna ambavyo wanaweza kucheza na Singida Big Stars. Kwa maana gani? Na kipindi cha kwanza waliweza kuzuia ile power supply ya Singida. Waliweza kujaribu kusoma nyakati ambazo wamekuwa na hatari zaidi kina Bruno Barroso, lakini pia kuangalia namna ambavyo kina Kazadi wanaweza kawa na hatari zaidi. Kwa hiyo ndio maana utaona kabisa kwamba kwenye kipindi cha kwanza mara nyingi sana Coastal walihakikisha kwamba haturuhusu goli, kwa maana kukaa katika defensive line yao vizuri, Kuhakikisha kwamba wapoteze ile structure yao ya ulinzi, kuhakikisha kwamba waache space. Mwisho wa siku ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa Singida. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mpango ambao mwalimu anakuja nao ukaweza kuweka wote. Mwisho wa siku ukija kuona bao la ambalo liweza kukataliwa, goli ambalo lifunga Kazadi, ambalo pengine ukija kuipata nafasi ya kulitazama unasema kwamba kile kipindi ambacho kama anavyosema Chazabe, ili kwamba akili umelinda sana mpaka akili yao inashinda kuchoka, inashinda kurudi ile pressure. Kwa hiyo mwisho wa siku Singida wakaweza kupitia, wakaweza kuchukua huo mwanya wao kwenda kushambulia kwa kasi kubwa, wakawa pressurize, wakapata goli, lakini pia wakaenda kujaribu kutafuta bao jingine. Referee kwa maamuzi ya referee, inaonekana kuna madhambi ambayo yalitendeka na mechi ikaisha hivyo sare. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mchezo ambavyo ulivyokuwa ya.
Charles, wakati linaonyeshwa goli la Coastal Union, kumradhi, goli la Singida Big Stars, na Leonard wakati anachambua, wewe ulikuwa unatikisa kichwa. Kwani
Alikuwa anatikisa kwa kukubali au kwa kuzungusha kichwa?
yeye ndo atuambie sasa. Charles, wakati unatazama goli walilopata Singida Big Stars, umepigwa mpira mrefu wa foul, goalkeeper anaruka, anaenda kuruka juu ya wachezaji wake yeye mwenyewe walinzi wawili, matokeo yake mpira unakwenda unadondoka, watu wote watatu wanashindwa kucheza na mtu anabaki huru, ana upress, unakuwa bao. Charles, kwa nini ulikuwa unatingisha kichwa?
Nilitingisha kichwa kwa sababu kipa amewapa goli rahisi sana Singida Big Stars. Yaani mazingira ambayo kipa alikwenda kucheza ule mpira yalikuwa mbali sana na lango lake. Na ningemuelewa kama ule mpira ungekuwa ni ndani ya sita. Lakini ukiangalia ule mpira ametoka mbali sana.
Katoka mbali sana
Wakati huo hana uhakika ule mpira kufanya nini?
kucheza.
Kucheza. Na angalia punching yake, kwa sababu unavyoenda kupunch mpira kama ule, maana yake hakikisha mpira unadondoka mbali tofauti na eneo lile.
Na
Lakini yeye alichokifanya, yani kama kaenda kumwangushia mchezaji wa nini wa Singida Big Stars.
mshambuliaji
Wakati huo wachezaji wake alikuwa na wachezaji kama watatu au wanne ambao tayari nao walikuwa wanaenda kucheza ule mpira.
wanataka kucheza ule mpira.
Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya golikipa yani kuliacha lango lake kwa eneo lile wakati hana uhakika wa kwenda kucheza huo mpira.
Michael.
Lakini kidogo nipingane kidogo na Leonard.
Na Leonard.
Ukiangalia hii mechi Singida walideserve kushinda. Yaani haikuwa swala la ubora wa Coast wala sio kwamba labda hawakuwa vibaya au labda pengine historia. Unajua kuna wakati mwingine tunasema kwamba timu fulani imepoteza mchezo, timu fulani imepata ushindi, lakini tunaweza tukawa tunawanyima haki ambayo ina style. Ukiangalia mchezo Singida walideserve kushinda kutokana na performance ya dakika za kipindi cha pili walionyesha sasa dakika za mwisho, na mwisho wa siku Leonard mwenyewe amesema kwamba walifunga goli sio kwa utashi wa refari. Yaani unajua kuna vitu viko wazi. Ile haikuwa faulo. Kwa hiyo maana refari aliwakatili tu Singida bao lao. Yaani walikuwa wanastahili kupata ushindi kwenye huu mchezo.
Hebu tuliangalia goli ambalo Charles Abel anasema referee aliwakatili Singida Big Stars kupewa haki ya bao ambalo pengine lingesababisha wao wapate ushindi wa mabao 2-1. Francois Kazadi. Haya, mpira huu anaupiga Gomez, unakwenda unapiga mwamba wa chini, halafu inapigwa hii cross, Kazadi anaingiza mguu, anafunga bao. Pengine labda ilikuwa offside.
Hapana, hamna dalili ya offside. Mwangalie, angalia reaction ya Kibendera.
Ngoja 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 ngoja. Mimi nimeuliza tu. Mimi si kwamba nimebisha.
Haikuwa offside. Jibu lako ni kwamba haikuwa offside.
Michael, mimi si kwamba nimebisha. Pengine labda ilikuwa offside. Lakini pia refa ana ishara ambazo zinatofautiana kwamba mpira wa offside namna yake huwa una zile ishara za mkono.
Hakuonesha ishara ya offside wala
Kwamba bana offside atanyosha mkono juu kuashiria kwamba bana hapo nimezuia kwa sababu ni offside.
ndio. Na offside pale mtu wa kwanza kung'amua angekuwa yule Kibendera. Mwangalie alivyokuwa anafanya. Yule alikuwa anarudi katikati.
Yule anarudi katikati, of course alikuwa anaona kabisa ile ni ndani ya kamba.
Kibendera alikuwa anarudi katikati yule kwamba hii bwana imekubalika.
Michael,
Naam.
tupe wewe analysis yako. Hii ishaamuliwa kwamba haikuwa goli.
Ya kuamriwa kuwa goli na mwamuzi wakati always ndio nasema mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini kwenye tukio kama lile alichokiamua mwamuzi ilikuwa ni foul. Na foul sio maoni ya mwamuzi, ni issue ambayo ipo kisheria. Kwenye sheria 17 za mpira miguu, kuna sheria ya foul and misconduct. Hiyo ndio ambayo inamuongoza mwamuzi kutoa pigo la foul ama penati ama adhabu yoyote ambayo inatokana na kile ambacho kinatokea ndani ya uwanja. Na kwenye lile tukio, kwa mazingira ambayo alikuwa nayo mwamuzi, alikuwa na 100% ya kuona nini ambacho kimetokea, kwa sababu tayari kwenye process ya lile goli jinsi ambavyo ilikuwa inaenda kupatikana ilikuwa haina sehemu yoyote ambayo kulikuwa na upungufu, hapakuwa na offside, hapakuwa na foul ambayo ilikuwa imetokea nyuma kabla ule mpira hujaenda kukutana na Kazadi. Wakati Saduni anapiga cross ilikuwa yupo kwenye eneo sahihi kabisa, ameupiga mpira then Kazadi ameenda mbele ya mpira, ameutapu ni mpira umeingia golini. Mlinzi ambaye alikuwa nyuma yake ambaye alikuwa ni Hatib Kombo akawa amedondoka, wakati ambao mpigaji wa mpira ambaye aliwini mpira Kazadi yuko mbele ya mpira na yeye ndiye ambaye amewini mpira. Mimi siwezi nika commit foul wakati niko mbele ya mpira na mpira nauona, au can I commit a foul? Labda niwe nimekupiga na nimekupiga na hichi kinaitwa kipepsi, kiwiko cha mkono, nimekupiga hichi labda
Kiwiko.
Hamna kiwiko cha mguu mdogo wangu.
sawa, kiwiko hicho hicho cha mkono, si cha mguu, hicho kiwiko. Hakuwa na kitu chochote ambacho kimetokea kwenye yale mazingira. Kwa hiyo kama ni issue ya sheria, hakuna tena sehemu nyingine yoyote ambayo kutakuwa na maoni ya mwamuzi. Since ni sheria ambayo ni ya foul au misconduct ambayo ingekuwa imetokea, ingekuwa okay, lakini since Kazadi alikuwa yuko mbele ya mpira na ndio ametap mpira, sioni kama kulikuwa na haja yote ya mwamuzi kuamua kwamba lile lilikuwa ni goli, na inawezekana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Kazadi mwenyewe ameshangaa, ameenda hadi kumwelekeza mwamuzi kwamba mimi nilikuwa mbele na mimi ndio ambaye niliupiga mpira, nimecommit vipi foul?
Michael. Michael.
Na kusikiliza Moses Mohamed.
Mwamuzi wa mchezo ndiye ambaye alikuwa amepewa dhamana ya kusimamia sheria. Yeye ndiye ambaye ametafsiri sheria vile.
Naam.
Nafikiri tukiweza tutampata yeye atatueleza.
Na ndio maana nimekwambia kwa mwamuzi kuongea, yani
Ni ngumu kwa kanuni zetu hairuhusiwi. Lakini bado mimi najiuliza, kwa mfano kama ni foul, ukiangalia mikono ya Kazadi, yani hakuwa, yani Kazadi zile kama ndo alikuwa amefanya foul.
Charles,
Yaani nafikiri yani it's penalty. Yani kama vile
tukiendelea kulijadili hili, kwa sababu mjadala wake mrefu na sehemu ambapo mjadala unazidi kuongezeka, ukimtazama line 2. Line 2 anatoka anarudi zake kati kuonyesha kwamba bwana, mimi kwa nilivyoona sijaona tatizo lolote.
alikuwa anaondoka zake anaenda katikati kwamba tayari hiyo.
Huo mpira pale ulipoishia unastahili kwenda kuanzishwa kati, boli liendelee. Mwamuzi wa kati amesema hapana. Charles, tumheshimu mwamuzi wa kati.
Hatujapinga matokeo.
Hatujapinga matokeo. Basi sawa, tuangalie KMC akipata ushindi mbele ya Kagera Sugar, wakati huo ambako Mecky Maxime anakabidhiwa tuzo yake ya kuwa kocha bora wa mwezi, halafu anaangukia katika kipigo cha mabao 2-0 mbele ya KMC. Michael, unaionaje?
Sasa hivi kwenye hii level ya kuchukua tuzo afu naenda kufungwa.
Unaionaje hiyo Michael? Yaani unapewa tuzo alafu unapigwa.
Alisema tuzo si ya kwake peke yake, kwa hiyo timu nzima imefungwa.
Charles, ni nini ambacho kimewakuta Kagera Sugar mbele ya KMC? KMC wamezinduka kutoka katika usingizi wa mangamngam siku za karibuni, ama Kagera Sugar sasa baada ya kupata tuzo kwa kocha wao wameamua kusema kwamba sisi tuna relax, sisi tuna kocha bora, acha boli itembee.
Nadhani KMC walikuwa na siku bora kuliko Kagera, lakini kwa namna nyingine unajua nimeona kuna some changes ambazo KMC walizifanya kwenye kikosi chao zime work out. Sura mpya baadhi tuliona jinsi ambavyo walipambania timu na wakaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Kwa hiyo kimsingi mimi nadhani KMC walikuwa na siku bora na haikuwa siku nzuri pia kwa Kagera Sugar. Unajua sio kila wakati tunasema kwamba labda timu imefungwa labda tunasema labda kwa maana kwamba labda ubora, lakini ni opponent.
Ubora tu.
Yaani inaweza ukawa umecheza vizuri lakini pia opponent wamecheza vizuri zaidi yao.
Amecheza vizuri zaidi.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naamini siku hii ni mechi ambayo wachezaji wa KMC walionekana kuitaka mechi tangu kipindi cha kwanza.
Na hata pia hapo chao ilikuwa imebadilika tofauti na mechi zingine ambazo huwa wanacheza. Mechi nyingi ambazo KMC wanacheza ni timu ambayo inapiga sana pasi mpaka inataka kufika kwenye eneo la mwisho. Lakini ukiangalia magoli ambayo waliyafunga kwenye mechi dhidi ya Kagera yana utofauti mkubwa sana, tofauti na magoli ambayo wangeweza kuyafunga kwenye mechi zingine.
Kagera Sugar
Mipira yote imepigwa mirefu, Saliboko ameenda amescore yote na pasi imetoka kwa mtu mmoja.
mirefu,
Kwa hiyo ni kama kulikuwa na mpango binafsi kati ya Kabaye pamoja na Saliboko kwamba mimi nikiupata mpira bro unatakiwa uwe pale, mimi nitakuwa naitupa tu pale, wewe ukimbilie uende ukamaliza.
Saliboko na kutafuta.
Na hiyo ndio system ambayo anatakiwa kucheza nayo kwenye hii kipindi cha mwishoni mwa msimu wa ligi.
Sawa. Sasa kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa. Sitaki kusema ni surprise, Kwa sababu
Unataka kusemaje?
sasa ndio kishatangazwa.
Kama sio surprise ni nini sasa?
Anataka kusema tu kwamba kuna watu hawamo. Kikosi cha timu ya taifa kama unavyokiona. Chaze, acha nikusomee kikosi bwana. Goalkeeper ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Metacha Mnata, Kibwana Shomari ni mlinzi. Kwa hiyo magolikipa wawili wanatoka Simba, mmoja anatoka Yanga. Alafu kuna Kibwana Shomari, alafu kuna Datus Peter, Yahya Mbegu, David Luhende, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Abdallah Mfuko, Ibrahim Bacca. Hao ni walinzi.
Ndio.
Hapo kuna walinzi hamjawasikia?
Tuendelee kutaja kwanza.
Walinzi wameisha?
Haya.
Kuna walinzi hatujasikia.
Mudathiri Yahya, kwani ulikuwa lazima wasikie? Mudathiri Yahya, Sospeter Bajana, Mzamiru Yasin, Yusuf Kagoma, Ramadhani Makame, Abdul Suleiman Sopu. Sasa hapa tukiishia tu kwa Ramadhani Makame, kuna viungo wote ambao hamjawasikia hapa? Naendelea. Abdul Suleiman, Edmund John, Faisal Salum, Khalid Habib, Anwar Jabir, Simon Msuva. Huku sasa tumefika katika eneo ambalo tusije kuulizana tena masuala ya viungo baadaye.
Tuendelee.
Haya.
Tumefika kwenye eneo la mwisho kabisa la uwanja.
Simon Msuva, Mbwana Samata, Novatus Dismas, Alphonse Mabula, Kelvin John, Beni Staki, Haji Mnoga, Ali Msengi, Himid Mao, Saidi Hamisi. Kama kuna jina lolote ambalo mlikuwa mnatarajia mtalisikia kwamba labda nitakuwa nimeliruka au nini, halipo. Narudia tena, halipo.
Ali. Kwa hiyo tunajadili au tuache kikosi kipite?
Kikosi cha timu ya taifa kilichotangazwa ndicho hicho kama unachokiona. Kocha mkuu ni Adel Amrouche.
Amrushi.
Waliotajwa hao ndio kikosi cha Taifa Stars.
Ndivyo.
Na juu kwenye maelezo imeandikwa ni michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Uganda.
Sijui umeelewa eh? Mchezo mmoja nyumbani, mchezo mmoja ugenini.
Tumekuelewa vizuri.
Na tunaanza ugenini tarehe 24.
Hawa ndio watakaocheza. Yaani labda itokee mmoja katika hawa kapata dharura yoyote nje ya dharura ya ubora wa uwanjani, lakini vinginevyo kila mmoja
Na hata ya ubora uwanjani. Hata ya ubora uwanjani.
Anaweza kubadilishwa.
Tushawahi kushuhudia kikosi kiliitwa mechi ya kwanza tukafungwa, mechi kabla ya mechi ya pili kuna watu wakaongezwa.
Mimi nazungumzia katika mechi ya kwanza kwanza tunakwenda pale. Anyway, Charles, kikosi cha timu ya taifa ndio hichi. Labda kuna majina yoyote, sisemi kwamba ungetaka yawemo, lakini kwa sababu ya ubora wa wachezaji unavyowaona, pengine ulifikiri kwamba na wenyewe wange kuwemo humu.
Kwanza ni nukuu kauli ya gwiji mmoja alishawahi kuitoa. Nimemnani jina kidogo. Alikuwa ni Arrigo Sacchi. Alikuwa kocha wa Italy. Aliwahi kutoa kauli akasema kwamba timu ya taifa inapoitwa call up, yani call ile selection ya timu ya taifa inapotoa, yani majina inapotangazwa, hakunaga yani haiwezi karidhisha watu wote.
Kila mtu haiwezi kumridhisha kila mtu.
Yani haiwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo
Ndiyo, taifa la watu milioni 60 na kitu, sisi wacheza mpira tuko wengi.
Ni kweli.
kwa hiyo tunakubaliana kwanza na hiyo kauli ya Arrigo Sacchi na mwisho wa
Umejiweka ndani?
Mimi nacheza boli.
siku na mwisho wa siku mwalimu ndio mwenye dhamana ya mwisho ya timu. Kwa hiyo aina ya kikosi ambacho yeye anakiita kinabakia kuwa kile ambacho kinakwenda kumfanyia kazi ambayo yeye anayo. Lakini mpira ni mchezo wa maoni. Tunasema leo ni ngumu sana mtu kutoa maoni kuhusu daktari kwamba daktari yule kakosea kumtibia yule, hapana. Lakini mpira wa miguu tunasema ni opinion ball, opinion game. It's a game of opinions. At the end of the day, kwa mtazamo wangu mimi, kulingana na muda ambao timu yetu inao kuelekea mchezo dhidi ya Uganda, michezo hii miwili dhidi ya Uganda, ni muda ambao nadhani kwa mtazamo wangu mimi mwalimu angewafikiria watu wanaitwa Salum Abubakar Sure Boy, mwalimu angefikiria mtu anaitwa Shomari Kapombe, na mwalimu angefikiria mtu anaitwa Clement Mzize, na mtu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe.
Salum Abubakar Sure Boy, Shomari Kapombe, Clement Mzize, Mohamed Hussein, Hao wanne tu kwanza, kwa mtazamo wako wewe.
Kwa nini? Kwa mtazamo wangu mimi.
Hao wanne ujue wawili wanatoka Yanga, wawili wanatoka Simba. Wawili ni walinzi, wawili mmoja ni kiungo, mwingine ni mshambuliaji kabisa.
Mmoja mshambuliaji.
Sawa.
Sasa tunakuja kwa nini nimetoa maoni hayo. Kwanza muda. Ukiangalia wachezaji ambao wameitwa katika hiyo nafasi.
Katika swala la muda pia, afu na wewe mwenyewe pia muda.
Okay, of course, sawa.
Sawa.
Kuna watu kama Datius Peter, kuna watu kama kina Yaya Mbegu. Hii ni mara yao ya kwanza kucheza national team. Hii ni mechi ambayo inahitaji muda mfupi sana kwa mwalimu kuiandaa timu kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo ukiangalia level experience ya wachezaji, sijashangaa kuitwa, yani sijasikitika kuitwa.
Yaani kuitwa hao wachezaji ni sahihi, lakini ingekuwa ni sahihi zaidi kwa mtu kama Kapombe na Shabalala na Sure Boy na kuingia katika kikosi kwa sababu ya experience yao.
Na Mzize.
Ina maana hawa ni wachezaji ambao wanaweza wakakupa matokeo haraka ndani ya muda mfupi, lakini Mzize current form yake naona imekuwa ni nzuri, alistahili kwa mtazamo wangu.
Sawa. Charles, asante sana kwa mtazamo huo. Michael, una sekunde 40 tu, sekunde 30. Wewe kwako wewe unafikiri wachezaji wengine mbadala wangeweza kuwepo pale? Pengine tofauti na waliowataja wa Charles?
No, siwezi kuwa na wachezaji wengine tofauti kwa sababu national team call up inategemeana na current form, yani form yako ya wakati huo ipo katika hali gani.
Kwa hiyo unakubaliana na wale ambao Charles amewaona yeye?
Kwa wale ambao wamewataja Charles wamekuwa kwenye fomu ambayo unasema hawa walikuwa wanastahili kuwepo kwenye kikosi kwa sababu kwanza uzoefu ambao wako nao, fomu yao pia kwa siku za karibuni imeonekana kuwa ni kwenye kiwango kizuri, na ingewezekana pia angeenda kutusaidia kwenye mchezo dhidi ya Uganda ambao ni back to back, tarehe 24 unacheza, tarehe 28 unakuja kurudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo. Nafikiri walikuwa wanatakiwa kuwepo kwa sababu ya fomu yao, namba zao pia kwenye mechi ambazo wanacheza na uzoefu pia ambao wamekuwa nao, wangeweza kuwa ni sehemu ya watu kwenye timu ya taifa.
Leonard, sekunde 15.
Sawa, kama ingekuwa ni game ya kirafiki ningekubaliana na asilimia kama 100, lakini kwa sababu ni game ya kufuzu, inahitaji wachezaji ambao tayari wako matured, wako intelligence, wako tayari kucheza katika michezo ya kufuzu kama hivyo, wako wana utimamu wa kiakili kwa maana wana uvumilivu. Lakini wachezaji ambao wamepata nafasi ambao ni mara ya kwanza, pengine inaweza kuwa ugumu, lakini katika mchezo kama hiyo miwili lazima upate wachezaji ambao watakuwa na hiyo washapata experience ya kupitisha michezo ya ushindani mkubwa, kwa maana kwamba wanaweza kuwa na hiyo intelligence ya uwanjani pamoja na wako fit kwa maana katika kila eneo, kwa maana psychological wako fit, mentality hadi kiufundi. Kwa hiyo mimi kwangu kuna wachezaji ambao wamekosekana ambao pengine ingekuwa nafasi kwao kwenda kuiwakilisha vizuri taifa.
Shukrani sana kwenu nyote na shukrani sana kwako wewe mfuatiliaji wa Dakika 90 hii leo. Ulikuwa nami Moses Mohamed, sambamba nami mwandamizi Charles Abel alikuwa yuko na wadogo zake anawafundisha kazi hapa. Alikuwa na Michael Hyera pamoja naye Leonard. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.